Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, wakati mataifa ya Afrika yakijiandaa na AFCON ya 2023 ambayo itafanyika huko nchini Ivory Coast, maandalizi yameanza na hivi sasa wameanza maandalizi ya marefari kwa maana ya kuwapeleka kozi kwa ajili ya michuano hiyo itakayofanyika hapo mwakani huko nchini Ivory Coast. Lakini baada ya CAF kutoa orodha ya marefari pamoja na marefari wasaidizi ambao watakaohusika katika kozi ya maandalizi ya AFCON, kilio cha Tanzania bado kiko pale pale, kwa maana ya kwamba marefari waliotoka katika orodha hiyo hakuna refari hata mmoja ambaye ni Mtanzania. Wametoka Kenya, kuna Burundi, kuna Rwanda, lakini Tanzania kwa mara nyingine tena hakuna refari hata mmoja. Na ni mjadala ambao ulikuwa ukitrend sana mitandaoni, watu wakizungumzia kuhusu Tanzania kuwa ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, lakini marefari wake wamekuwa wakikosa nafasi katika kuchezesha michuano hii mikubwa barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameposti na ameizungumzia kwa kina sana ili swala hili la marefari, na ameandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: tunakwama wapi? Years and years and years tunakosa kupeleka waamuzi wetu kwenye AFCON. Ni kweli hawana uwezo au tunaonewa na kafu? Sisi ni namba 5 kwa ubora wa ligi ya Afrika. Kwa nini tunashindwa kupeleka hata mwamuzi mmoja tu? Kenya juzi tu wametoka katika adhabu ya kufungiwa na FIFA, lakini wao wana waamuzi AFCON. Imagine ligi ya Sudan ambayo ni kama haipo kwa sasa imepeleka waamuzi AFCON. Tunakwama wapi? Tujitafakari, ni aibu hii kwa nchi. Huu ubora wa ligi yetu inaonekana ni bure kabisa. Ubora upi kama kupeleka hata mwamuzi mmoja ni shida? Janja janja nyingi, lakini sidhani kama tunapaswa kujivunia ubora wa ligi yetu kwa hawa waamuzi tulionao. Aibu kubwa hii. Last week niliandika hapa, wapo wapi kina Hafidhi Ali, Musa Lianga na wengine? Tumeshindwa nini kumtengeneza Abdul Qadir mwingine? Mamlaka ya mpira, hili ni janga kubwa, chukueni hatua. Huo ni ujumbe ambao Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameuweka hapo, na wadau wengi sana wamecomment kwenye swala hili, wengi wakielezea kwamba marefari wetu hawana ubora ule ambao CAF wanauhitaji. Hapa mmoja anasema, nadhani hoja ya lugha ije, marefa wetu wapo wazuri ila ni Waswahili tu, hawajui lugha zaidi ya play football. Kayoko na wenzake wanajua kusema tu play football na kutoa macho bas. Hapo kwenye kutoa macho hapa kama mdau wa mpira nadhani utakuwa umemuelewa. Mwingine anasema wanashusha hadhi ya taaluma zao wenyewe kwa njia zao. Kuna wakati mwingine najiuliza uongozi wa mpira nchini uko wapi? Ngoja tuone AFCON ya mwaka 2027 tukiwa wenyeji. Sitoshangaa kama wenyeji tukikosa refarii watakaochaguliwa ikiwa tu hatutochukua hatua kwa sasa. Kwa ni mjadala ambao umeendelea kutrend sana mitandaoni, lakini hoja ya msingi ni kwamba Tanzania inaendelea kukosa marefari katika michuano barani Afrika. Tukumbuke kwamba Champions League hivi sasa ambayo ipo kwenye hatua ya makundi, bado hatuna refari hata mmoja. Africa Football League hii ambayo Simba anashiriki nako hatuna refa, na AFCON hatimaye wakati watu wanakwenda kujiandaa na kozi hatuna refari hata mmoja. Nini maoni yako kwenye hili? Nini shida? Je, nani alaumiwe? Walaumiwe marefari au taasisi ambayo inaongoza mpira wa Tanzania kwa maana ya TFF? Tuachie maoni yako kwenye comment hapo chini, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, usisahau kusubscribe.